One Day Yes TV Online. Sisi.
Nimeona sio mbaya kama nitamleta kwenye kamera yangu ili kwamba wewe mtazamaji ambaye unanitazama uweze pia kumfahamu vizuri. Imekuwa ni mara ya kwanza, hii ni first time ambayo tunaita exclusive kabisa kukutana na Flower. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh eh?
Ya, niko poa.
Mishes nasemaje?
Kama kawa.
Wasalimie watazamaji.
Hi.
Ni nani? Miss Right au nani?
Mrs. Right.
Mrs. Right.
Yeah.
Kwa nini umechagua kuwa Mrs. Right?
Ni kawaida mbona?
Kawaida.
Ni kipengele tu ambacho kiko paka kambini.
Sawa. Na hiyo ni kwamba ule mchongo uliupata, si ndio? Na ukaenda kufanya. Na kwamba ulilipwa bei gani pale?
Ni bei ya kawaida tu.
Kawaida.
Yeah.
50,000.
Hiyo hiyo 50,000.
Kumbe mlichomoka na mtonyo pale. Mfuko ilikuwa imejaa.
Hamna kawaida mbona? Mbona la kawaida sana hii.
Ni sawa. Flower hawezi kufanya kitu gani? Kitu ambacho hawezi kufanya katika maisha yako.
Siwezi kufanya kitu gani? Sijui.
Hujui ambacho hawezi kufanya. Yaani kuna unajua kila mtu amejiwekea kwamba bwana mimi hichi siwezi kufanya. Hichi siwezi kufanya katika maisha yangu. Mimi nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio vitu vyangu tu.
Mi ambacho sitakaji kufanya hapa ni kuwa vixen.
Yaani wewe ndio msichana wa kwanza unaniambia kwamba hutaki kuwa vixen. Kwani kuna madhara gani ukiwa vixen?
Hamna, mimi sitakagi, yaani brand yangu haijanipeleka huko.
Upendi.
Sipendi.
Flower ni mtu ambaye anapenda maisha ya bling bling, yani kujikubali, kujikuta sana.
Hapana, mimi nipo kawaida sana kama unavyoniona. Oh, sitaki najikuta kama kisi watu wengine wanakuwaga. Mimi sipo huko.
Kwa mfano mtu anakutaka au anahitaji kuona, unaga yale mambo ya kuringaringa kwamba sasa huyu jamaa vipi huyu? Sitaki kuonana naye na nini?
Hamna, sasa niringe nini? Sitaki naringa.
Mara ya kwanza kabisa unakaa kwenye kamera kwa ajili ya kufanya kitu chochote kwa ajili ya entertainment ilikuwa lini, unakumbuka na mwaka gani?
Sikumbuki maana ni muda sana.
Ni muda kama miaka mingapi imepita?
Na kama ni miaka 2 tu hapa ndo nakumbuka.
Tuseme 2023.
Yeah.
Ulianza rasmi ukaingia kwenye haya mambo.
Yeah, ndio hivyo.
Ni kwamba ilikuwa ndoto yako ama ulilazimishwa kujiingiza kwenye masuala ya kupiga picha? Kwa sababu wewe unajua unatoka kwenye lebo ya Afrika ni Afrika nini?
African Talent.
Ulitokea pale.
Yeah.
Ilikuwa ni ndoto yako kwamba ukasema ngoja nijiingize kwenye haya mambo nipige picha na vitu kama hizi.
Ni ndoto yangu.
Ulianza ku dream lini? Ulianza kuiota lini?
Muda sana mbona.
Mimi natamani kujua nini ambacho kinakukera katika maisha ya Nyarugusu. By the way, tunaona kabisa watu Nyarugusu wanakuwa na mambo mengi. Wasichana wanafanya mambo mengi sana. Na kuna vitu ambavyo wasichana wanaona kabisa wanasema yani huyu mkazingua sana. Wewe nini ambacho upendi ukiona msichana anafanya?
Hamna, mimi siwezi nikampendea mtu kitu chake cha kufanya.
Okay.
Kwa kila mtu ana mambo yake ambayo anataka afanye. Ya, ndio hivyo.
Sasa hivi tunakuona Flower, tunapiga na wewe story lakini hatujui una dream kitu gani, lakini tulitamani kujua utuambie nini ambacho unaota ama unatamani kuja kuwa au kulinganisha na msanii yoyote wa Tanzania, model yoyote wa Tanzania ambaye unatamani siku moja natamani kuja kuwa kama yule.
Mimi nataka zangu tu ni model mkubwa hapa kambini. Sema ndio hivyo tu mazingira ya harusi.
Na Mary unajua?
Nasikia.
Mary Queen unajua?
Ya, nawafahamu.
Unawafahamu. Kitu gani ambacho upendi kutoka kwa wale watoto?
Hamna, mimi siwezi nikasema eti kuna kitu ambacho napenda. Ya, kwa yale ni maisha ambao wamejiamulia wenyewe. Yeah.
Sawa. Wewe ni mtu aina gani?
Mimi ni mtu aina gani?
Ni nani? Yaani kwa mtu akiniuliza Flower hivi unamjua ni mtu aina gani? Nimwambie vipi?
Mwambie tu ni mtu ambaye yupo zake simple, sijui yani sijui nikwambie nini hivyo tu.
Mambo ambayo huna mambo mengi mengi.
Sikuwa na mambo mengi kabisa. Ya, yani huko sikuwaje.
Sawa, kwa kazi moja wewe unalipwa bei gani? Yaani kwa mfano ukisema unaenda kufanya kazi, mtu anahitaji kufanya kazi na wewe, ulipwa bei gani?
Inalingana na kazi ambayo nitafanya. Ya, kama hizi kazi za picha hizi, ya inalingana. Kuna picha za idea, kuna picha tu za hizi za model style. Ya.
Kwa hiyo inategemea.
Yani inategemea.
Inaweza ikafika kama 100,000, 50,000, 200,000, 1,000,000.
Hamna huko te mbali jamani. Ni mbali sana huko.
Sawa. Kwa mfano nikija kwako nikakwambia kwamba nakupa milioni 10, toka nyumbani kwenu usiishi kabisa, itakuwa vipi? Utatoka ama vipi?
Hamna, siwezi nikatoka.
Hata kama ikiwa vipi?
Siwezi, yani hata uniambie nini?
Milioni 10.
Siwezi hata jua niwekee kisu hapa, eti nitoke kwetu. Sasa nitoke niende wapi?
Si unaenda kujitegemea sasa?
Amna, labda nitoke kwetu niolewe hapo poa. Sio nitoke kwetu sababu niende tu eti nitoke juu nimetoka. No. Sipo.
Kipaumbele kwako ni kipi? Kuolewa, kuwa star kwanza ama vipi?
Vyote vinategemeana. Yeah.
Kitakachokuja mbele ndio hicho unaenda nacho.
Ndio hicho hicho naishi nacho.
Sawa. Tuna wasanii wengi hapa. Tuna Deki Really, tuna Nyagomani, tuna Follow Bugatti, tuna wengine wengi. Nani unamkubali kati ya watatu ambao nimewataja?
Diki.
Diki.
Yeah.
Simkubali kwa sababu ni mtoto wa mtaani kwenu.
Amna, Diki mimi namkubali sana. Diki namkubali.
Kinachokufanya umkubali nini?
Alivyo tu kwanza anaga mambo mengi, anaga mambo sana kujikutakuta kama yani kwa upande wangu mimi sinavyomchukulia. Yeah, ndio hivyo.
Yaani ana mambo mengi mengi.
Kwangu anaga mambo mengi. Labda kwa wengine, lakini mimi kwa upande wangu ninavyomuonaga, anakuwa na mambo mengi.
Umekutana na wasanii wengi sana. Msanii gani ambaye labda ulitamani huyu bro kama ni mtu hivi, yani ukisimama naye unaona kabisa yani mnafiti, mnakaa poa yani?
Hamna hata mmoja.
Tabia gani ya mwanaume unaipenda?
Mimi kuipenda.
Unampenda yani unampenda mwanaume ambaye yuko vipi? Mfupi, mrefu, mwembamba, mnene ama vipi?
Wakadiri.
Wakadiri.
Kama mimi asiwe mnene, asiwe mwembamba sana, awe tu wa kawaida, asiwe mrefu, asiwe mfupi.
Asante sana kwa muda wako.
Asante pia.
Poa, kata kata.
One Day Yes TV Online. Sisi.